Jamii ya Wasamburu inafahamika mno kwa kuthamini nyama haswa kutoka kwa wanyama wa miguu minne kama chakula chao cha kudumu. Katika sherehe zao mbalimbali, maelfu ya mbuzi na ng'ombe huchinjwa. Lakini je, wafahamu kuwa katika kila sherehe nyama hizo huwa na maana mbalimbali? Mwanahabari wetu Lofty Matambo amerejea tu kutoka kaunti ya Samburu na makala yafuatayo.
Aghalabu nyama hutumika kote ulimwenguni kama kitoweo muhimu katika sherehe mbalimbali. Lakini hapa Samburu mambo ni zaidi. Hapa kila sherehe huanza hivi. Mbuzi, kondoo na hata ng'ombe hupelekwa katika eneo la sherehe ili kuchinjwa kulingana na aina na umuhimu wa sherehe. Katika sherehe ya leo ya kuwatakasa vijana waliohitimu ili kutoka utotoni, yani Enkipata, ili wajiunge na mabarobaro maarufu Moran, kiasi kikubwa cha mifugo wamepoteza uhai wao na mbali na mlo wametumika kama kafara.
Tuliua ng'ombe karibu zaidi ya 500, mbuzi ni karibu ngiri moja, yani 1000, na wote tulisherekea.
Tunaua mbuzi, tunasherehekea siku 4 ndio hiyo sherehe yetu iendelee.
Inatuondolea madhambi zote. Hata sisi hata tunapigana na mapokoto, wengine wanashuguliwa na maji, wengine yani maovu mingi sana.
Baada ya wanyama kuchinjwa, kina mama watasaidia kuwachuna ngozi, nyama zikining'inia mitini. Chini ya miti ni milima ya nyama, na iwapo zitakukinai ni wewe. Kisha watoto wapate fungu lao, vijana wadogo waliopevuka na baadaye wazee. Jiko la kujitengenezea liundwe upesi, kisha uchomaji nyama uanze rasmi. Hapa Morani wakiwa wamekaa kitako kupata mawaidha, huku nyute zikiwadondoka kusubiri firimbi ya kumwafua minofu ipigwe. Na kisha vijana kwa wazee wakiguguna minofu, kila mtu akilivunia tumbo lake. Hapa mume nguvuze mwenye meno makali ampiku mwingine.
Kuna nyama ya msichana, kuna ya kijana ambaye haijatahiriwa, kuna ya mzee, hata umbwa mwenyewe ako na chakula yake kati ndani ya hiyo mbuzi.
Moran watapata fursa ya kuonyesha umahiri wao wa kuruka angani, mkuki mkononi, wakiwa tayari kwa kibarua kinachowasubiri.
Ni hawa ndio wanafanya hii kitu, ni hawa ndio wa serikali ya Samburu, ni hawa ndio wanalinda mazingira hapa Samburu.
Jamii zinazodumisha mila zinazidi kupata umaarufu mkubwa nchini kiasi cha kuwavutia viongozi kutoka jamii zingine kushiriki. Wenyeji Samburu wakifahamu fika kuwa asiye na mila siku zote ni mtumwa. Ni jamii ambayo inathamini nyama mno, na katika sherehe hii ya Elmogetsi wanasema katu haiwezi kufanyika hadi nyama imwagwe kisawasawa. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka kaunti ya Samburu.